Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Amber Lulu ameweza kuzungumza bwana na yeye kuhusiana na sakata ambalo liliweza kutokea juzi la Saidi kuweza kumuua mkewe ambaye ni Swalha kwa risasi 7 huko jijini Mwanza, lakini vile vile Saidi na yeye kuweza kujiua. Unaona bwana, kitu ambacho kwa kweli tumekwisha kuona vitu vingi ambavyo vinaendelea, vitu vingi ambavyo vinaendelea hata kutoka huko msibani, na vile vile nimetoka kuwaletea ujumbe ambao kuweza kuandika Roma, ambapo anasema siku zote basi tusali na kuomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba atupe mwisho mwema, mwisho ambao hatutaacha maswali yasiyokuwa na majibu kwa ndugu zetu. Maana kuna mazingira ya kifo chako yakiwa na utata, basi hata huku nyuma kila mtu atasema lake. Hata kama ambao hawakuwepo kwenye scene watatoa ushuhuda kama vile walikuwepo. Ukweli anaujua marehemu mwenyewe. Unaona bwana. Lakini vile vile kuna huyu hapa anasema kwamba kuna huyu hapa ambapo anasema kwamba wanaume mna wakati mgumu sana karne hii. Kama hamjajitambua bado mtaua, mtatafuta pesa kwa shida kubwa. Anasema kwamba mtazipata, kwamba mkizipata zinakuja kuwatesa wenyewe. Anasema tafuta pesa, akili usiache nyuma. Nani kwamba nani wakuwa naye baada ya kuzipata. Kuna kitu hapa mwenye akili asiyependa kuropoka tu ataelewa nini kilikuwa kinaendelea kwenye hii familia. Na wewe mdada, ndoa sio shofu. Kama unaona bado unataka kuwa slay queen, basi acha kuolewa, acha waolewe wengine. Anasema ukiwa mke wa mtu kuna maisha ya kuishi kama mke wa mtu. Usitegemee utaolewa afu bado mmeo atasapoti tu kuwa slay queen, uslay queen wako, labda kama mmeoana wote wanachuo. Lakini my dear, ukiamua sasa naolewa, lazima ujue sasa unaachana na maisha binafsi. Anasema kwamba nakuwa katika maisha ya mume na mke, huwezi kujiamulia jambo pasipo ruksa mumeo. Hata hivyo ruhusa kwamba hata hiyo ruhusa ipime, je, imetoka moyoni mwa mmeo au amekubali tu kisa umeomba? Anasema mwanaume, hata kama umeamua kuwa na mke, angalia tabia zake, je, utazimudu? Na sio kisa sura wo star unamgharamia kumuoa. Anasema kwamba kwanza umetumia nguvu nyingi sana kumtuliza. Kwamba kwanza umetumia nguvu nyingi sana kumtuliza mpaka awe na wewe. Hata kwamba hata hakutulia, aliendelea na vitabia vyake vya sirisiri huko kwamba aliendelea na vitabia vyake vya sirisiri huko, ukaamua kuvipotezea, ila pesa kibao anazidi kuzitumia kutoka kwako. Anasema kwamba unatafuta nini wewe kijana? Hivi umekosa wadada wa kuwa nao? Wakafika hadhi ya huyo kwamba wakafika hadhi ya huyo mtu asiyejielewa. Anasema haya ndio mambo unaoa, unaingia ndani, unahesabu pesa ulizopoteza kwake, ukijua labda atakusikiliza, atabadilika. Ndio kwanza anazidi kuwa kunguru na furu madharau. Anasema furu bishi, furu kuishi kama anajiuza. Haya ndio matokeo yake, unafikia hatua ya kujiua na kuua. Dia, kama hamwendani achana naye. Wacha hata kwamba acha hata kuhangaika naye, kumbadilisha. Atakutana na wale ambao watakubaliana na hali zake. Anasema hii ni message kwangu wa ndugu. So huo ni ujumbe ambao umeweza tu kuandikwa hapa na mimi nimeona nikupitishe. Lakini Amber Lulu yeye kaweza kuandika kwamba jamani, hawa wanaume kama hatuwapendi tuwaache tu. Ukijifanya unapenda pesa za mtu, unacheza na hisia za mtu, matokeo yake ndo hayo. Nipo single kwanza mimi jamani.
Sitaki kujiingiza kwenye hayo mambo. So AMBERLULU anasema kwamba jamani, kama mwanaume humpendi ni bora tu ukamwacha kuliko kucheza na hisia zake. Kwa sababu ukicheza na hisia zake matokeo yake ndo hayo mambo ya kushikiana mjegeje. Yakaja akasema kwamba anasema na bora mtu ache kweli na sio kucheza na hisia zetu, inatakiwa sisi ndo tucheze na hisia zenu. Kwa sababu kwamba kabisa kuna wanaume hawachunwi kirahisi, ndio maana wadada wengi wanakuwa machizi. Kwa sababu kwamba saa single inahusiana na nini pamoja na haya mauaji yanayoendelea. Yeye mwingine akaja akasema kabisa unapenda pesa za mtu, unamchukia mwenye pesa. Saizi ni shaba tu. Mwingine akaja akasema kwamba mbona wewe ulipigwa vitasa vya kutosha mpaka kwenda kulalamika kwa Diva the Boss na bado ukamrudia yule jamaa. Acheni unafiki mbuzi nyie. Akaja akasema kwamba bora mtu ache na tukiwaamini na tukiwatamani tutawapigia simu japo siku moja moja sio mbaya. Huyu akaja akasema fact kabisa AMBERLULU mongea. Kwa sababu kwamba yani AMBERLULU mimi nipo Kongo. Jamaa nilimpendea pesa lakini yaliyonisibu acha tu, bora nilivyojitoa mapema. Ningisha uwawa pamoja na mie. Sasa kwamba matokeo gani sasa naye huyo asiwachanganye bwana wenzie. Kwa sababu kwamba anasema serikali jamani isikae kimya kwa huyu mdada, naomba ajengewe sanamu lake haraka. AMBERLULU sasa. Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.